Na
H Lema 15.
bana, moja ya vitu ambavyo vimenikutanisha mimi siku hii ya leo na H Lema 15 kama hosti ambaye nimekuwa nikishirikiana naye kutokea hapa Bongo Media 1 katika kuhabarisha habari za kila siku. Tunadiskasi kwa nini wasanii wetu kutokea hapa Afrika Mashariki wamekuwa hawazingatiwi kwenye tuzo za kimataifa. Kwa upande wako H Lema 15, weteki yako ni ipi? Kwa nini wasanii ambao wameonekana wakifanya poa kutokea hapa Afrika Mashariki, hapa nazungumzia wale A-list artist, kwa mfano msanii kama Diamondplatnumz, msanii kama Alikiba, Harmonize, Marioo na wasanii wengine kutokea mataifa mengine especially pale nchini Kenya kama Otile Brown na Bahati na wengineo, wamekuwa hawazingatiwi kwenye zile international awards. Hapa nazungumzia tuzo kama BET, tuzo kama Grammy Awards, kama ilivyo wasanii kutokea pale Lagos nchini Nigeria.
Kwanza nashukuru kwanza kwa kuwa hapa. Imani Bongo Media One family wako poa kabisa. Issue ni kwamba mimi naamini uniqueness ya mtu inamfanya akatengeneza kitu kama mizizi sehemu yoyote ambako anaenda. Leo hii tukiangalia hata Marekani kwa wasanii wakubwa, let's say labda kama kina Chris Brown, wasanii wakubwa kama Justin Bieber, wasanii wakubwa ambao sasa hivi wana wiki, wasanii kama kina Young Thug, watu kama kina Lil Baby, Da Baby, ni watu ambao ukiambiwa bwana, hebu jaribu kuweka vionjo vya Kiafrika, yaani tunataja Afrika as a continent kama bara tu bwana, jaribu kuweka vionjo vya Kiafrika kwenye kazi zako, vile vionjo vinakuwa almost, lakini sio kwamba ni almost, ni always kutoka South Africa au Nigeria. Tatizo ni kwamba hao watu wenzetu hao wawili wana kitu ambacho ni cha pekee kwenye kazi zao. That means kwamba ukipiga beats ambazo zimetoka South Africa, unajua kwamba hii imetoka South Africa. Pia beat ambayo imetoka Nigeria, unajua kwamba hii imetoka Nigeria. Kwa hiyo wamejitengenezea ile tuseme kama niite nini? Niite wamecement ile design ya nyimbo zao zinavyotakiwa kuwa. Umenipata? Kwa hiyo ni rahisi zaidi kwa wao kuendelea kuonekana. Tatizo la wabongo, tatizo la East African artists na mataifa mengine ambayo sio South Africa au Nigeria ni kwamba tunapenda zaidi kuchukua vitu ambavyo tayari wengine washavifanyia kazi na sisi tunafanyia kazi. We don't have our own sounds. Hatuna sound zetu wenyewe, na hicho kinatukosti sana, kwa sababu hata kesho kutwa au kesho au wherever, miaka 10, 15, 20 ijayo, kama hatutotengeneza cha kwetu, we will always be like nyuma kwenye hivi vitu, kwa sababu mzungu au tuseme napenda sana kusema wazungu, tuwatumie mifano hiyo kwa sababu most of things ambazo tunazifanya sisi kama Waafrika vingi tumeiga kwao. Inawezekana kwamba sisi ndio founder wa vile vitu, sisi ndio waanzishi, lakini wale wamepopularize vile vitu, vimekuwa maarufu kwa sababu walivigusa. Inawezekana swala la tuzo, swala la muziki, swala la kuvaa nguo, swala la anything, even technology. Unaweza kuta bwana, okay, sisi tunafanya hivi zamani kwa akili zetu, lakini jamaa mkuja wakatengeneza, wakaimodify, wakawa wao ndo waanzilishi. Kwa we have to learn from them sometimes or most of times. Kwa hiyo sorry again, unapoona kwamba kuna tuzo kama hizi zimetoka kama BET, Brit Awards, Grammys, au Kisima, wherever. Kisima ni ya kwetu, si ndio? Unapoona kwamba wasanii wanaotoka zaidi wanaoshinda ni kutoka Nigeria, kutoka na South Africa, ni kwa sababu watu kwanza wana uthubutu, pili wana their own sounds, tatu ni watu ambao wanafanya kazi ambayo hawaigi. Unajua hata leo ukishirikiana na mtu kama, tumeona nyimbo nyingi za Diamondplatnumz, tumeona nyimbo za kina Zuchu, tumeona nyimbo za kina Marioo, tumeona nyimbo za Harmonize, nyimbo nyingine za Alikiba. Wameshirikiana na watu kutoka South Africa au kutoka Nigeria. Tumeona kabisa kwamba kilichoingizwa ambacho wamejivunia kwamba yule mtu aliyeshirikiana naye nje kafanya something different ni kwa sababu tukaimba Kiswahili. Lakini sio kwamba alimpa alafu yule akaimba, yani akawa na sound yake kutoka Tanzania. Umenipata vizuri? Kwa hiyo sisi bado tutabakia pale pale. Tunaimba kama wao. Mimi nashirikiana na mtu wa Nigeria alafu naimba kama yeye. Alafu naambia eti bwana, tuingiza tu Kiswahili hapa. Kiswahili sio, that's not a sound, that's a language. Ambao kama vile unavyoimba Kiingereza ni umemaliza, unataka connection ya watu waweze kusikia. Na hii pia anaimba Kiswahili kwamba sisi tumuelewe kwamba kaimba Kiswahili, lakini that's not the element ambayo unatakiwa uwe nayo kwenye zile nyimbo. Yaani tengeneza mfumo mzima wa kwamba akija kuimba wimbo ambao mimi ni Diamond au mimi ni Alikiba, aimbe sio tu Kiswahili, lakini aimbe the way Tanzania tunavyoimba.
Yaani awe na sound ya kwetu, a sound kama sisi tunavyo sound kama tunavyoimba mapiano au ngoma zao nyingine za Nigeria. So that's the reason, na tuendelea kuwa ni the big reason na big failure kwetu sisi kutokuwa na sound yetu, na ndio maana tupige bao. Ndio maana hata juzi zimetoka, nadhani ilikuwa ni BET Awards, ni nominations, ndio Wizkid kafanya vizuri na wasanii wengine pia wepo wengi ambao ni Nigeria na South Africa wanafanya vizuri kwenye zile tuzo, na wengine umeniambia muda fulani kwa tunaongea hapo, kaniambia wengine mpaka wamekuwa nominated kwenye main categories ambazo sio za mabara, kama umetoka Afrika tukuchagua kutoka Afrika, hapana, main category ambazo ziko ndani ya Marekani na wanashiriki zile with Chris Brown na watu wengine ambao nao wako na Marekani. So mi nadhani tatizo ni hilo tu, kutokuwa na sound yetu wenyewe la kwanza, na pili kutokuwa na uniqueness kwenye kazi zetu. That's it.
Na of course hivyo ndo vitu ambavyo binafsi unahisi ya kwamba ndo vinapelekea also kushusha mziki wetu wa Bongo Flava kutokuzingatiwa kimataifa. Na ushauri wako huwa ni nini? Of course ushauri wako ni upi hasa kwa baadhi ya artists sasa ambao tumeona of course wana fight siku zote wafike mbali kimataifa? Tumemwona msanii kama Diamond Platnumz, obvious amekuwa akijitahidi kupush muziki wake ili aende makilomita mengi, lakini pia mwisho wa siku ashinde zile tuzo ambazo ni international. By the way ni kama BET Grammy, by the way ni tuzo ambazo Diamond Platnumz na wasanii wengine kutokea hapa Afrika Mashariki wamekuwa wakitamani kama wangeweza kushinda tuzo hizo. So unachoshauri hapo ni wasanii hao watengeneze saundi yao kutokea hapa Afrika Mashariki ambao itakuwa ni muziki ambao unawakilisha wao kimataifa.
Mi napenda kusema hivi kwanza, tuzo zozote zile, iwe ni movies, iwe ni music, iwe ni anything else, tuzo nyingi sana sana kinachoangaliwa ni uniqueness. Nachoongea mimi hapa kabisa, yani alafu watu wengi wanahisi kwamba tuzo nyingi ni popular, yani kwamba ni ile kitu ambacho kinachokuwa popular, yani kinachokuwa maarufu ndio kipewe tuzo. That's just the mind of people ambao wako kwenye ile board. Ile bodi ipo kwa ajili ya kutoa tuzo kwa watu ambao wanastahili kwa sababu ya kitu ambacho kipo wakati ule. Kwa mfano, tuna tuzo kama za Grammys Marekani, wakati tunatoka Marekani na mpaka sasa hivi zinatoka kila mwaka. Zile tuzo unaweza kukuta kuna ngoma ambayo imefanya vizuri sana kwa mwaka, yaani mpaka sisi tunaitambua, ingawa imetoka Marekani, tunaijua sisi kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube channels na viewers wengi na everything, na Spotify na plays nyingi sana, hata milioni bilioni 1 na wherever na upuuzi kwenye mwaka mzima, lakini ile ngoma inaweza isipate tuzo ya wimbo bora wa mwaka au even record of the year inaweza isipate. Umenipata? Kwa sababu gani? Akaja kupata mtu mwingine tofauti kabisa tena ambaye ni unknown, au alikuwa tu ametoa ngoma yake ambayo ilikuwa haija popular kihivyo, wala haijashika nafasi ya kwanza, labda ilishia nafasi ya saba, kwa sababu bodi ya tuzo yoyote duniani wanapokaa chini wanaangalia wimbo ulioutoa ulitengeneza impact gani kwa jamii, la kwanza. La pili, ulifundisha kitu gani? Cha tatu, what's the difference na watu wengine wote ambao umefanya nao hivyo vitu. Kingine, yule mtu ambaye ameimba ana nini cha ziada hicho kitengeneza? Sababu kama ni R&B music au ni pop music au ni hip hop music, kila mmoja anafanya vile ambao ndio wako kwenye ile category, si ndio bana? Lakini you need only that one person ambaye hizi category zote ambazo tunazitaka sisi sifa amezifikia, hata kama sio kwa asilimia 100, lakini at least over 50. Sasa kama tukisema kwamba wimbo labda ameimba Diamond au ameimba Alikiba au ameimba Marioo au Zuchu au Nandy au whatever, umefanya vizuri sana dunia nzima, lakini je, ana kipi ambacho kwenye zile sifa nilizokutajia yupo? Umenipata vizuri? Kwa anaweza akawa ndio bwana, wimbo wake ni mkubwa sana, tunaufahamu Tanzania nzima mpaka Kenya na Uganda, lakini je, wakitafuta msanii bora wa mwaka ule kwa nchi za East Africa watampata? Sio wimbo tu, sio kwamba unajua kuimba, unajua kufanya, lakini je, una kipi cha ziada kutoka kwa watu wengine wote? That's why kuna siku moja kwenye tuzo za movie ilishinda tuzo moja hivi ya madogo fulani, walikuwa nadhani walikuwa wanatokea Iringa wale kama sikosei. People waliongea sana, watu waliongea sana. Nasema, oh, jamaa anafanya movie ambao ni unknown, hatukuwa tunakujua, kwa nini usiwape tuzo watu kama akina Ray au akina nani za movie whatever, na akina Joel watu wanafanya movie muda mrefu wawape tuzo, au akina Gabo kina, kwa nini walipewa wale? Umenipata vizuri? Lakini bila kutambua kwamba bodi ya anything ambacho kinakuwa ni awards related, hawampi tu mtu tuzo kwa sababu eti unafanya kitu ambacho ni popular. Population, I mean popularizing something. Nimesema population, sorry. Popularizing something inaweza ikawa pia ni influence yako wewe kwa jamii. Umenipata? Kivipi? Inaweza isiwe ya kielimu.
Inaweza ikawa tu ni social media kwamba na marafiki na watu wananipigia kura, wanaipandisha ngoma yangu, mwisho wa siku nipewe tuzo, lakini je, inastahili? Sasa kama board zilikuwa zinaongozwa na watu kama hao, hatuwezi kupata mziki, huwezi kuendelea mbele, kwa sababu tunawapa watu ambao labda anamlipa mtu ngoma yake iwe juu ili aweze kupewa tuzo. That's why nakwambia kama tunataka tuwe tunashiriki hizi tuzo za Grammys, BET, wherever, tena kwenye zile main category, kwanza tuondoe uoga, tuwe na uthubutu, tuwe na uthubutu. Na uthubutu unakosekana na uoga unaonekana kwa wasanii wengi wa East Africa, tuseme Tanzania, wasanii wengi wanakuwa na uoga. Naongelea wote, movies and music, kwa sababu hatuna vitu vya kwetu wenyewe. Yaani hatukae chini tukatengeneza vitu vyetu wenyewe, sound, our own sound, our own thing, our own theme ya movie nzima, kwamba bwana, this is our script, this is Tanzanian script. Umenipata vizuri? Hii Tanzanian sound ya music tukienda nayo kule, jamaa akisikiliza, tunaitengeneza ile, tunaipopularize ile. Sasa kama tukiwa nayo tunaweza kwenda kufanya vizuri hata kimataifa, lakini kama hatuna, tunaendelea kubaki tunapeana tuzo sisi wenyewe za kwetu hapa hapa sisi wenyewe. Tukienda kule watapewa wengine ambao ndo wanazipeleka saundi zao overseas.
Unahisi wasanii wa Bongo kuiga mziki wa Afrobeat also kutokea pale nchini Nigeria, unahisi kwamba inaweza ikapelekea kukuza sasa muziki wao au kwenda international zaidi?
I don't think so, kwa sababu unachokifanya ni kuongeza chumvi kwenye au utamu kwenye chakula cha mwenzio ambacho achakitengeneza. That's not you, kwamba at the end of the day itaendelea kupendwa ile, ataendelea kuiona ya yule, na wewe utaona kwamba okay, jamaa alikuja akafanya, lakini this thing is ni kwa mtu ni cha huyo hapa. Yeah. Ni kama leo labda kwa mfano unasema Masai anapenda kuvaa yale mashuka yao rubega, si ndio?
Okay.
Eh? Alafu leo nimchukue mzungu aende akavaa ile rubega, yaani dunia nzima they'll come back to Masai kwamba this is Masai's look. Yani kwa hiyo haitabadilika. Umenipata vizuri kwamba yeye ni ya kwake, ni chimbuko. Wewe unakuja na popularize, hata kama ukifanya vipi, lakini people will still go back to the roots ya ile kitu. Yeah.
Okay. Na kwa mfano tuzo za BET mwaka huu tumeona msanii kama Wizkid, kama nilivyokuambia before, yupo katika zile main categories za global.
Yeah.
By the way, ni msanii ambaye ameweka rekodi ya kitofauti na ya kipekee, na hii haijawahi kulinganishwa na msanii yoyote kutokea hapa barani Afrika. By the way, wasanii wengi wa Afrika walikuwa kwenye ile category ya Best International Act, lakini Wizkid mwaka huu hajawekwa pale, lakini amepelekwa kwenye zile main category.
Yeah.
Hii inakupa picha gani kwa muziki wa hapa barani Afrika kwa hivi sasa?
Okay, picha ni nzuri kwamba nini nasema, wanasema doors are opening kabisa, kwa sababu kitendo cha Wizkid kwenda kushiriki main categories za tuzo kama za BET ambazo ni American ambazo ni ziko ndani ya America ni kitu kikubwa, kwa sababu Wizkid ukiangalia mwaka uliopita na mwingine uliopita ule tuseme 2020 na 2021 amefanya kazi kubwa sana ambazo zilikuwa ni kupromote kazi zake in America. Umenipata vizuri?
Yeah.
Na alikuwa na uwezo wa kufanya vile kwa sababu alikuwa tayari, alikuwa na uthubutu wa kwenda kufanya kazi na wale watu, either producing au collaborations na wale watu, either performing. Umenipata vizuri eh? You just kuwa na ile na uthubutu wa vile vitu, nenda fanya vile vitu, tafuta watu wakusaidie ukafanye. Kwa hata mwisho wa siku unapotoa albamu yako au wimbo wako, kwa sababu bana, mimi na upromote kwenye radio za America, na upromote kwenye Spotify ya America, na upromote kwenye Apple Music ya America. Na tumeona albamu yake ilivyotoka imefanya vizuri sana, top 10 in iTunes, top 10 kwenye Apple Music, umenipata eh? Amazon imeingia in America, sio tu Afrika au sio tu Nigeria. Kwa hiyo ni kwamba yeye kushiriki kule ni doors are opening kwa wasanii wengi wa Kiafrika waone kabisa kwamba hivi vitu vinawezekana. Yaani vinawezekana kwa ukubwa wa wasanii wetu wa Bongo sasa, kina Alikiba, Diamond pamoja tuseme na sasa hivi na Zuchu, ukubwa waliokuwa nao pamoja na Harmonize, ni obvious kwamba uwezo wa kufanya vitu ambavyo Wizkid anafanya upo, ila nadhani kinachokosekana hapa ni watu wa kuambia au kusema sijui wao kuamini kwamba vinawezekana. Umenipata vizuri? Kwa sababu unaweza ukawa unapenda kufanya hivyo, lakini bado roho yako au akili yako bado haijaamini kwamba this thing is possible kukifanya katika maisha yangu. Kwa hiyo nadhani waanzie kwanza pale, kwa sababu wanasema self awareness ni nzuri zaidi Ndio kitu cha kwanza before hujafanya chochote. Kwa hiyo ajielewe kwamba kweli mimi naweza nikafanya kitu. Then unapokwenda unakwenda ukiwa na confidence.
No.
Unapokuwa na confidence unaweza kukutana na mtu yeyote na ukaongea chochote kwa sababu tayari ushajipanga jinsi ya kuongea. Yeah.
Okay. Na by the way, nimependa sana uchambuzi wako na ambavyo umeitambua hii mada.
Yeah.
Lakini pia kwa wewe msikilizaji, usiache pia kudondosha maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section, utuambie binafsi wewe take yako ni ipi ama maoni yako ni yapi. Lema 15 social network unapatikana
Bwana, mimi ni hapo hapo @hlema15 Instagram.
Instagram account. Okay, na mimi kama nilivyokuambia before, jina langu naitwa Chris Info. Endelea kubaki nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu na kisha kuturn on notification ili kupata taarifa zetu zaidi. Bye bye, see you next time.